Mkikutana na timu kubwa hapa Tanzania ambazo zinatajwa mara nyingi lakini zina mashabiki wengi na ndio maana huitwa timu kubwa, Simba na Yanga. Nyinyi makocha wa timu hizi ambazo hazina mashabiki wengi Tanzania, huwa mnajipangaje?
Kitu cha kwanza tunapongeza mwanzo Yanga, Simba, magwiji hao au magwiji ni timu kongwe nchini, zina rekodi zao, unaona. Kile ambao unasema kuwa ni vijana, atmosphere unapata vijana, maanake vijana wengi unapata wamechezea hizo timu. Nimekuja kuangalia changamoto inatokea sana when you are playing Yanga, Simba, wale vijana ambao uko nao katika timu already wamechezea hizo timu ama already wana mapenzi na hiyo timu, so unapata changamoto inatokea hapo.
Kumbe ipo hiyo.
Mchezaji nimeona kwa Biashara, nimeona kwa Kagera hapo nilipo, wachezaji wana ile mapenzi na timu zao. Unapata mchezaji yeye ni Simba, yeye ni Yanga, yani mdogo ashakuwa mkubwa na anachezea klabu nyingine tofauti. So unapata ile spirit ama ile fighting inakuwa low. Nimeangalia sana, naona ndio nikasema mimi kwa wachezaji wale wametoka hizo vilabu viwili sana sana sipendelei kuchukua. Napenda kuchukua watoto wadogo wale unknown player, yule amekuja from nowhere. Nimempata mtoto from Bunda huko, nimempata mtoto from Mara huko, nimempata mtoto from Mbeya, wale watoto ambapo wanakuja kutengeza jina, na ndio mimi hupenda. Manake yule wa Yanga ama wa Simba, ukiangalia mazingira hayo, Simba ikija ama Yanga ikija wanamtumiaga yeye. Unaona, unapata mchezo uendi mzuri, unapata kwa sehemu hao kuna vile wanachezeshaga, unaona. So wana mapenzi na timu zao. So ndio najua huo ni changamoto, but mimi wachezaji wangu waeka katika ile atmosphere, wawache uoga, wacheze mpira. Maana already sha lose. Kwanza ushapoteza hiyo mechi kucheza na Yanga ama Simba ushapoteza.
Kumbe kabla hujakutana na Yanga ama hujacheza nao unakuwa umepoteza.
Already unajua ushapoteza, maana yake ni timu kubwa. Kitu ambapo unajaribu kuweka ni kuongelesha wachezaji wao, kuambia kuwa cheza bila pressure. Cheza mchezo wako bila pressure. Cheza kama vile unafanyaga mazoezi. Hii ndio mimi ubeli wachezaji wangu, na ndio napata mimi hufurahia sana when you're playing hizo big teams, na ambapo ni timu ambapo zina hela, zinachukua wachezaji. Mimi husema ni combine ya East Africa. Ukiangalia Yanga, Simba, ni wachezaji wa gani wako pale? Ni wachezaji wa karibu Afrika yote, wamechukua huku, wamechukua huku, wamechukua, wamechanganya. So ni timu complete team. So nikipigwa goli moja ama nikwenda nao sare, kuna kitu nimefanya kikubwa. So mimi hujivunia na nasema kuwa iko siku najua timu yangu itakuja kufanya vizuri.
Tutegemee pia ipo siku utakuwa mwalimu wa hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga.
Ni kazi, ni kazi, na siwezi kusema kuwa naweza kataa, ni kazi kama kazi zingine, but for now I'm for Kagera, na nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa Kagera they are doing everything, wanafanya kila kitu kwangu, wamenipa support yote. Right now I'm for Kagera, na ni kazi kama kazi zingine. Nikija labda inakuja, tunakuja siku zinakuja, labda siwezi kataa, ikipatikana ofa kama hizo well and good. Nakuja kitu ya kwanza viongozi wangu lazima ongee na viongozi wangu ndio tujue inakwenda vipi, lakini right now na nafikiri niko satisfied na Kagera.
Tumalizie hapa, tupe historia yako fupi na Faruk Shikalo. Mwanamichezo Francis Baraza ni raia wa Kenya, Faruk Shikalo pia ni Mkenya. Wana stori nzuri sana hawa wawili, wote ni maarufu hapa nyumbani Tanzania. Tuzungumze kuhusu Faruk Shikalo. Wewe ndio ulimuibua chini mpaka ukamleta juu Shikalo.
Nakumbuka Shikalo ni kijana mdogo, na Shikalo akiwa anachezea Tusker ni kijana mmoja anapenda mazoezi, anajituma, ana roho safi. Shikalo alikuwa anachezea Tusker ya Kenya, junior team, amekuja akapandishwa juu. So ni kijana ambapo naweza sema wakati Shikalo anaachiwa na Tusker wanamwachia, yani unaona kama umepata golikipa mwingine inabidi wamwachilie. Nafikiri nilipigiwa mimi simu, unaona? Pigiwa mimi simu nikiwa Moroni, nikasema kama ni Shikalo, na ilikuwa dirisha linafungwa usiku huo, nikasema hapana, huyo mumsajili, fanyeni haraka mumsajili, unaona. Na ndio Shikalo alijiunga na sisi na amefanya vizuri. From there Shikalo akaonekana better goalkeeper mpaka akaenda timu ya taifa. So kile nitasema ni nilimpa support hiyo, Na by the time na anakuja na ndio mimi pia nikuwa kidogo mechi mbili tatu niko naondoka. Unaona? So tulimpa support na most of the time nilikuwa nampatia advice mpaka wa leo Shikalo nampa advice. Nakumbuka Shikalo akiwa mechi yangu ya mwisho tukicheza, alicheza vizuri akakuwa best goalkeeper Kenya, akaitwa akapata nafikiri green pass ya kwenda Bandari ya Mombasa. Alipokwenda Bandari ya Mombasa, nakumbuka mechi ya mwisho yangu ya Chemelil versus Bandari. Shikalo baada ya mechi baada ya game tulishikana mimi na Shikalo tukaenda katikati ya uwanja. Nikaanza kumpa advice, kumwambia naona ameimprove na hivi hivi na hivi. Nikamuuliza una mpango gani? Na Shikalo akaniambia teacher, nina offer Sudan, I mean, Zambia, nina offer Sudan na nina offer Tanzania mbili. Nikamweleza mimi alikuwa na ofa mbili ambao ilikuwa ni ya Simba na Yanga.
Tanzania alikuwa na ofa mbili hapo.
So kitu nilimpa advice yangu, maanake nafikiri nilimwambia, nilimuuliza Shikalo, kati ya Yanga na Simba goalkeeper gani yuko timu ya taifa? Hiyo ndio nilimuuliza swali. Akaniambia goalkeeper wa Simba yuko timu ya taifa, ndio anashikia timu ya taifa. Nikamwambia basi nenda Yanga. Manake ilikuwa hivyo, manake yule goalkeeper yuko timu ya taifa, most of the time ukienda pale kupata opportunity ya kucheza ni ngumu.
Kwa nini ilikuwa hivi?
Unaona? So nenda opposite direction ambapo ni Yanga, yule goalkeeper yuko timu ya taifa, utapata chance ya kucheza wewe. Unaona? Na Shikalo alinisikiza na akaniambia coach, umenipa advice poa. Na hapo ndio Shikalo alikwenda Yanga. Na nilimpa mkono wa baraka. Naam.
Tumalizie hapa, unazungumziaje ligi yetu, ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wewe mwenyewe Kagera Sugar ndo unaanza nayo hivi tangu ligi mbichi, sasa hivi ipo katika top 5 pale
Kwanza nitasema tashukuru Azam, wamefanya kazi kubwa, sponsors wetu, main sponsor wamefanya kazi kubwa kufanya ligi ya Tanzania kuonekana ligi bora katika Afrika. Pili nitasupport, nitashukuru hawa wenzetu
NBC.
NBC kuleta support pia, kumpa support Azam na kufanya ligi yetu kuwa bora. Kitu nitasema you compare two leagues, Kenya na naweza sema Eastern Central Africa. So far Tanzania League is the best league. Unaona, hauwezi compare na hizi Uganda, Kenya, Rwanda. Tanzania is the best league now. Ukiangalia kila mchezaji anataka kuja kucheza ligi yetu. Kila mchezaji wa hizo Eastern Central Africa wanataka kuja kucheza hapa. So naweza sema ligi ya Tanzania ni ligi bora katika Afrika. Naam.
Tumalizie hapa, haya ni masuala ya jokes. Tuzungumze jokes pia kwa sababu tumezungumza pia, tumekuwa serious, watu wapo serious sana. Tuwaletee jokes. Wanasema Francis Baraza, hii mikono mikubwa sana hii, unapiga gym, unanyanyua chuma kwanza ndio unafundisha wachezaji.
Mimi nasema kitu kimoja,
Kwanza unaendaga gym?
mimi gym yangu ni kwangu kwa nyumba. Nikiwa nikimaliza, nikiamka tu asubuhi, gym yangu ni kwa nyumba. Nina vifaa kidogo kwa nyumba, so mimi hujiweka fit. Naona nikijiweka fit najaribu kuavoid tumbo. Unaona, najaribu manake tunajua problem ya tumbo, tunajua so mimi hupenda mazoezi na ujiweka fit most of the time, na ndio niko fit, na wachezaji wangu pia napenda wawe fit. Mimi wa challenge wachezaji wangu, nawaambia kama naweza fanya hivi wewe huwezi fanya, then you are not supposed even to be in this team. Unaona, so na challenge, kama mimi naweza fanya hivi wewe huwezi fanya. So ndio naona nasukuma wachezaji wangu, nafanya nao jokes. Ukija uwanjani utapata kama ni mtu na vijana wake ama mtu na wadogo wake, anajaribu mimi hufanya nao jokes, na ndio sijaribu kuweka ile serious kwa kazi. Wakati wa kazi ni kazi, lakini wakati wa jokes tunapiga jokes nao. So ndio naona matokeo yanapatikana. Lazima niweke pamoja, nifanye nao jokes, unaona ni time ya jokes ni jokes, na wanajua time ya kazi ni kazi. So mimi always, mimi niko fit na mimi utrain. Unaona, mimi niko fit na mimi utrain, na nitazidi kutrain bado. Mwenyezi Mungu amenipa pumzi na nitatrain zaidi.
Inshallah. Usingekuwa kocha wa mpira ungekuwa mwanamuziki au masumbwi?
Wala ningekuwa mwanamuziki, manake napenda sana music, especially watu kama mtu kama Fally Ipupa, mtu kama Ferre Gola, Werrason Makianda, wakina JB Mpiana, naona wakina Koffi Olomide, unaona hao ndio music zao hupenda kusikiza. Mimi mtu napenda bolingo. Yeah. So ningekuwa si mwana, I mean, si mwana michezo, I mean, mwana soka ama kocha, ningekwenda labda kwa ukumbi wa muziki.
Mimi nikupe hii microphone ufunge kipindi. Mimi nilifungua Francis Baraza. Ufunge kipindi. Kama utaweza kuimba sawa, kama hutaweza pia tuache, lakini hii microphone ni ya kwako. Wewe unapenda muziki? Hii hapo ufunge, ongea na watazamaji wana michezo.
Yeah. Mimi kile nitasema ni jambo moja tu. Wanasema njia ya karibu ndiyo hii. Nzela mokusu ya ngoyo, njia karibu ndiyo hii. Hivyo tu. Simple.
Umemaanisha nini hapo?
Nimemaanisha kuwa njia karibu ndiyo hii. Yeah. So mimi kama mtu yoyote, usifate njia ndefu, fuata njia karibu, itakupa matokeo.
Nikushukuru sana. Anaitwa Francis Baraza. Mimi jina langu ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na KFS Security na Robi Sportswear. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.